Oh, why is it someone said Yanga? Why is Yanga looking good here? Who is Yanga playing?
Wanasema ni Yanga ipi inacheza?
Who is Yanga playing? Because this is a win. This is a win that I'm taming here. I'm taming something of that sort. Just seeing someone commenting Yanga here.
Yes, so today, I can say today as in Sunday, at around 10 p.m. East African time, Yanga will be playing against Al Hilal.
10 p.m. Saa 4 usiku.
Yes, yes. It is a CAF Champions League match.
Oh, that's a good time. Not in service, thank God. People we will not be in there. We have mind there. So if it's there, so far until now, if you're a fan of Yanga, you're good to go. Yanga fans.
Wale mashabiki wa Yanga.
Who are they playing? Is it a simple match? If you see people, that's a difficult one, right? So people of Yanga. People of Yanga, right? There is something tomorrow, right?
Kuna kitu kesho.
Whether it's a goal or whatever this is, but there is a celebration somewhere that I can decode.
Aidha kama ni goal, ila kuna kusherehekea mahali ambako nakuona.
These are Tanzanians. They are missing big time. Please, evangelist, take it. Because this is Tanzania now. You don't want people to say, he didn't say it. So help her. When it comes to football, assist this person. So for people of Yanga,
Kwa watu wa Yanga
there is a celebration to speak about.
kuna kusherehekea na kuongelea.
Kuna
It could mean a win or a goal.
inaweza kuwa ushindi au goli.
So that's what we get now.
Kwa hicho ndio kitu cha kupata kwa sasa.
As we are speaking here,
Kama tunavyozungumza sasa,
one thing I get is that.
kitu kimoja ninachokipata ndio hicho.
So I think it's understood what I've just said.
Kwa hiyo nadhani hiyo imeeleweka.
But yes, the match is played even after the service tomorrow, later, hours after the service, 3 hours almost.
Yes, hii ni mechi ambayo inachezwa baada masaa 3 baada ya ibada.
So, final statement tomorrow
Kwa hiyo tutaongelea zaidi kesho kuhusiana na mechi ya Yanga.
concerning Yanga. La Roscatea Montezikia.
Amen. But
Hallelujah.
Amen.
Kwenda pinpoint tu pa, afu tunaendelea.
So just pinpoint and then we proceed.
Kuhusu Yanga.
After about Yanga.
Yanga mna favor ya kushinda.
Yanga have a favor of winning.
Lakini no, nani huyo amini? Asante sana, mpige makofi. Huyu jamaa amecheka kabisa akasema hii timu anacheza nayo hii.
This team you're playing against.
Yanga mna favor ya kushinda.
You have the favor of winning, Yanga.
Relax.
Just relax.
Lakini
But
mapema hii kuna kila sababu ya kukata tamaa
the early stages of the match, there's every reason of losing hope.
kwa namna ambavyo itaendelea mechi mwanzo.
It's how the match is going on.
Kutakuwa na kila sababu ya kukata tamaa.
There's every reason of losing hope.
Sawa?
Amen.
Lakini moyo wako weke sehemu moja tu.
But you should place your heart in one place.
Sawa?
Amen.
Waweze kwenda half time.
To be able to go halftime.
Sawa?
Amen.
Wakiwa hawajaruhusu goli zaidi ya moja.
While they haven't conceded more than one goal.
Nampa probability za ushindi kwa sababu ni mtoto wangu.
I'm giving this person probabilities of a win.
Afu prophecy ndio natoa.
And that's when I prophesy.
Kwa wakienda hawajaongozwa zaidi ya moja,
So if you haven't conceded more than one goal,
kipindi cha pili neema ya ushindi ipo.
the second half, the grace of winning is there.
Kuna namna wana uwezo wa kushinda.
There's a certain way they can win.
Lakini wakiruhusu mwanzoni,
If they allow in the beginning,
shaona tu goli, goli, hiyo mechi imeisha.
you just see a goal, you should know that the match is done.
Mechi imefanya hawarudi, yani shida ni kwamba hawarudi.
The match is done. They promise that they cannot make a comeback.
Ndio ninachokiona.
That's what I'm seeing.
Sawa?
Amen.
Kwa shida ni kurudi mtihani.
So the problem is just to make a comeback.
Kwa vile ni saa 4,
So since it's at 10 East African time, even though
hata kama kwa kiwango kidogo ni kama watatumia faida Al Hilal kuwa kwao,
just for a certain amount, Al Hilal team use home advantage.
si ni wako kwao? Ehe. Lakini kuna namna tutajaribu kufanya kitu ili Simba waje.
But there's a way we'll try to do something.
Ndio mpaka half time.
So up to halftime.
Maombi yangu ni kama Simba, mnakumbuka
My prayers like that match of Simba, do you remember?
kwamba ikifika half time wao hawajaruhusu magoli mawili matatu, hiyo hawajaruhusu, sababu itawakatisha Kipindi cha pili kazi ngumu zaidi.
That when we reached halftime, they shouldn't concede like Two more goals because it will be difficult in the second half.
Mkiona wanaingia half time 0-0, neema ipo 100%.
When you see they're entering half time, it's 0-0. The grace is there 100%.
Neema ipo.
The grace is there.
Neema,
The grace is there.
Na ndio hicho ambacho nataka tukifanye kwa
And that's what we want us to do for Yanga.
neema ipo.
The grace is there.
Tena Mungu awape neema, mnaingia half time mna goli moja mnaongoza.
So may God give you the grace to enter half time you lead.
Tutalala sasa.
We sleep.
Haleluya.
Amen.
Sijajua kama tutapumzika.
I don't know if we rest.
Na Simba anacheza.